Baby, kiukweli umegusa sana moyo wangu. Yaani na enjoy. Baby, unajua kunifikisha hasa unapogusa zile sehemu zile. Mume wangu wala nakuwa pia baby, ni wewe unaizitawanya hisia zangu katika mwili wangu kama damu inavyozunguka, hasa ukinigusa zile sehemu. Baby, najisikia raha. Naona raha baby. Baby, natamani hata Achana naye. Unajua nini mume wangu? Nataka nimtoe mume wangu katika maisha yangu kwa ajili yako. Amini usiamini. Ila kwa sababu yeye ndio msimamizi wa mali zote tulizo nazo. Kwa hiyo mimi nataka nimtoe taratibu moyoni mwangu kwa ajili yako. Yaani wewe ndio utawale moyo wangu. Wewe mahabuba wangu. Kwa hiyo siwezi kumuondoa kirahisi katika mali zetu. Kwa hiyo kwa sasa kitu pekee ninachofikiria ni kuishi na wewe tu bebi wangu katika maisha yetu. Yaani mimi niishi mimi na wewe. Hakuna wa kutuingilia mpenzi wangu. Sawa baby?
Yeah, yeah. Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake, maana unampenda kobize na yeye amridhishe wa kwake. Mara furaha mara kara, hujui rangi yake. Mapenzi yanaumiza lakini yana utamu wake. Wapo wanaotamani wapate hata tone ya furaha, wengine wako bize kupambania hizi miketa. Super, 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 super. Wapo wenye siri nzito kwenye mioyo hakuna amani. Super, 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 super. Tanzania NDSA fitna na vingi ndani.
Kuna machafu ya kumiza, uchawi, nguvu za giza, kuna visasi kulipiza, chuki.
Huyu ndo kijana anayetembea na mke wako.
Ni siku ngapi zinamtosha kufurahia maisha ya dunia kabla ya kifo chake?
Hata kama ni masaa machache, naweza kuifanya kazi bosi wangu.
Hizo milioni 5 nakupa kama rambirambi ya kifo chake. Baada ya kifo chake na kuongezea milioni 5.
Sawa bosi.
Ukifanya kosa lolote utalipia maisha yako.
Nimekuelewa bosi wangu.
Mapenzi kidonda, maafa mapenzi yana.
Milioni 3 hiyo. Milioni 3 nyingine nitakupa baada ya kumaliza kazi.
Malipo yako hayajanivutia jana. Milioni 6 haiwezi kununua maisha ya mtu.
Mimi nitaandaa kila kitu. Wewe utamaliza mchezo kiurahisi sana.
Kwa maana tutafanya kazi pamoja?
Bila shaka utakuwa umenielewa sasa. See you next time.
Niambie madam.
Umechelewa sana ujue.
Ungekuwa na haraka ungeniambia toka jana bwana.
Acha ujinga, bomba la mwaga maji.
Room namba ngapi vile? 300 na
306 ndio.
306. Okay.
Kuwa makini, kuna mteja.
Mteja wa kike wa kiume.
Nyo, umalaya. Umeenda kufanya kazi huko.
Nani?
Mimi fundi bomba. Habari?
Salama.
Mimi ni fundi bomba. Nimekuja kutengeneza bomba. Ruksa kuingia?
Sawa, karibu.
Pole kwa changamoto lakini.
Usijali, hakuna hata kitu kigeni kwenye maisha yetu.
Ni kweli. Ndio huko eh? Usijali, nikurekebishie fasta. Engineer.
Nipo eneo la tukio hapo.
Chumba namba 306.
Sawa, sawa, sawa.
Kupenda mapenzi kidonda, maafa mapenzi yanakuja kajenda.
Halo, mume wangu, mume wangu kipenzi.
Pole sana na safari. Habari ya huko?
Hey, mume wangu asante. Yaani nimefika salama, lakini safari ilikuwa ndefu sana. Nimechoka. Nimechoka sana.
Pole na safari, natumai umefika salama mke wangu. Pole sana. Vipi ndugu na jamaa wa jambo?
Kwa kweli wote hawajambo, mama hajambo, ndugu wote wazima, wanakusalimia, wanasema wamekumisi.
Naomba niongee na mama.
Mume wangu. Samahani mume wangu kipenzi. Mama ametoka sasa hivi, ametoka kidogo tu. Kuna mahali ameenda hapo.
Okay, sawa. Basi sawa.
Asante mume wangu. Nakupenda sana mume wangu.
Yeah. Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake. Maana unempenda ko bize na yeye amridhishe wa kwake. Mara furaha, mara kara, hujui rangi yake. Mapenzi yanaumiza, lakini yana utamu wake. Wapo wanaotamani wapate hata tone ya furaha, wengine wako bize kupambania hizi miketa. Super, super.
Vipi brother? Ah, vipi? Baby, kuna nini? Kuna nini?
Baby, jambazi. Jambazi, jambazi, jambazi. Jambazi. Yuko chumbani kwetu. Baby, baby, kuna mtu kapigwa risasi. Risasi kapigwa. Ah. Oh, baby. Ah. Oh, baby.
Roho yake ishafika mbinguni. Kwa sasa ni marehemu.
Vizuri sana.
Sawa.
Bosi, kazi imeisha kwisha.
Safi sana. Safi sana. Hiyo ndo tafsiri ya mke wa mtu ni sumu.
Karibu.
Salama.
Safi, mambo.
Mambo.
Super, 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 super. Wapo wenye siri nzito kwenye mioyo hakuna amani. Super, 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 super. Tanzania NDSA, fitna na vingi ndani.
Ah, ah, yeah. Ah, mm. Naacha kupenda mapenzi kidonda, maafa mapenzi yanakuja kajenda, tena siyo siri yanautesa mwili na nguvu kuna.
Director.
Karibu.
Asante. Mambo vipi?
Poa, Nimefurahi kukuona.
Kwema kabisa. Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Wewe inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kaa.
Shwari.
Hebu tugonge picha kwanza.
Oya Jambi.
Ulisema ameshauawa. Mbona niko naye hapa location?
Location? Kwanza unazungumzia nini mwanangu?
Junior ni mmoja wa wasanii wanaoshiriki kwenye hii international movie na niko naye hapa location.
Oya Jambi, sikia nikwambie mwanangu. Nimefuata taratibu zote, nimefuata maagizo ulioniambia. Sawa? Nimepiga chuma tatu. Chuma mbili nimepiga kichwani na chuma moja nimepiga kifuani tena kwenye moyo. Wewe unazungumzia nini Jambi?
Karibuni jamani. Chumba cha kushoto.
Siri nzito kwenye mioyo hakuna amani. Super, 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 super. Tanzania NDSA, fitna na vingi ndani.
Junior, yo, Kelvin. Vipi bro? Shwari. Shwari kabisa. Uko poa? Mr. K.
Kaa.
Ah,
karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Tuko ndani.
Tuko pamoja.
Pamoja.
Halo.
Junior yupo hai bosi.
Unasema nini? Yaani wewe ulitakiwa kumuua tu hapo hapo ulipomuona ili kufidia uongo wa dhambi zako.
Sijui kimetokea nini. Naomba unisamehe sana bosi wangu. Nahisi mtu aliyeuawa siku ile hakuwa yeye.
Mimi sitaki kujua hilo. Yaani sitaki kabisa. Nachotaka mimi ni kusikia kwamba ameuawa. Ama mimi ni kumalize mimi. Na kuletea bastola sasa hivi umwangamize. Sasa hivi.
Unataka nimuue hapa hapa kambini?
Yaani utavyoona wewe. Mradi auawe au mimi nikumalize kabisa ili nifidie dhambi za uongo wako. Nachotaka kujua mimi, furaha yangu ni kwamba yule kijana auawe. La sivyo mimi nakumaliza mimi. Nakuletea bastola sasa hivi uende ukamwangamize sasa hivi. Umenielewa? Eh?
Oh, blaza, vipi?
Ah, poa. Tuko wote hapa eh?
Ndio, Yusan hapa.
Okay, na mimi pia natakiwa kujitambulisha.
Hapana kaka, nakufahamu sana. Na siamini kama nimepata nafasi ya kufanya kazi na wewe.
Yusan, sisi hakuna tunalolipanga isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio hupanga kila kitu kwenye maisha yetu.
Ni kweli.
Samani, naitwa Pipi.
Yusan, karibu.
Asante. Nimesikia Kelvin anakaa chumba hiki au?
Kaka, kuna mgeni wako.
Sawa, nakuja.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Naitwa Pipi. Tunaweza kuwa marafiki?
Pipi, unaitwa na matroni sasa hivi.
Kuna nini?
Hajaniambia kuna nini. Naitwa Penina.
Hey. Naona unasoma script mrembo.
Nikurekebishe hapo, naitwa Junior. Na sio mrembo. Bila shaka na script pamoja na wewe.
Junior kuna script pia?
Ndio, tunaweza kufanya rehearsal?
Kwa nini sio wakati mwingine?
Na kwa nini sio sasa?
Hey. Tunahitaji kuzoeana kwanza ili tuweze kufanya vizuri. Lazima tuzoeane kabla.
Sijavutiwa na swaga zako. Tunaweza kufanya rehearsal wakati mwingine?
Sasa unaenda wapi mrembo?
Punguza hekaheka, dunia haibebeki kwa mbeleko yote.
Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake, maana unampenda ko bize na yeye amridhishe wa kwake.
Wow. Bonge la toto.
Mara furaha mara kara, hujui rangi yake. Mapenzi yanaumiza, lakini yana utamu wake. Wapo wanaotamani wapate hata tone ya furaha, wengine wako bize kupambania hizi miketa. Super, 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 super. Wapo wenye siri nzito kwenye mioyo, hakuna
Sijavutiwa na taarifa yako. Nataka kujua kwa ufupi sana.
Na hakika Ima amemuua mtu, sio?
Unasema nini? Unasemaje? Hii ndio tafsiri ya ngoma ya watoto. Nilikupa onyo kabla.
Bosi, tafadhali sana.
Eh?
Tafadhali sana, naomba unisamehe na sitorudia tena. Nitasafisha mikono yangu ya damu na nakuhakikishia sitorudia tena huu upuuzi. Nakuomba tafadhali bosi wangu.
Nachukia sana uzembe wa namna hii katika kazi za hatari kama hii. Anatakiwa uwawe haraka iwezekanavyo. Nitafurahi sana kama usiku wa leo utakuwa ni mwisho wake.
Tafadhali bosi. Nitafanya vizuri mara hii na nakuhakikishia nitafanya mwenyewe.
Narudia tena. Nataka umakini ulio makinika.
Sawa bosi.
Sitaki uache ushahidi yoyote ile.
Sawa. Niondoke. Okay, sawa bosi.
Kuna visasi kulipiza,
Shenzi sana. Hata mjui ni jinsi gani tunavyohudumia wanawake zetu, kuwajali na kuwapenda.
ndani uchungu na vilio, maisha ya utadhani matamu yana visa na matukio.
Samahani matron, eti umeniita?
Aku.
Nini? Nani kakwambia?
Penina.
Mimi sijakuita kipenzi.
Shenzi kabisa yule mtoto. Itakuwa kanitoa pale kiujanja.
Kukutoa kiujanja? Jamani, mnamuelewa huyu?
Nilikuwa naongea na Kelvin wa Donta TV. Mara Peni kaja pale, Matron anakuita ili kusudi tu abaki yeye pale.
Kiamu. Ama kweli watoto wa 2000 mko moto. Yaani mnakuja hivi spidi. Nyinyi si marafiki nyinyi?
Marafiki? Hao wapo kama panya urafiki wao. Wanang'ata, wanapuliza. Wanang'ata, wanapuliza.
Lakini kiukweli jamani, Kevin anavutia sana.
Kwa sababu ya umaarufu wake. Kwa kila mwanamke lazima ampapatikie, si ndio?
Hapana, sio wote.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia huvutiwi naye?
Moyo wangu upo kwa Junior. Nampenda sana yule kaka jamani.
Kumekucha.
Tena na kumeanza kuchangamka.
Naacha kupenda mapenzi kidonda, maafa mapenzi yanakuja kajenda, tena siyo siri yanautesa
Babe, jana usiku nakumbuka nilikwambia nimeota ndoto mbaya sana.
Nilikuuliza sana kuhusiana na hiyo ndoto ukasita kuniambia. Uliota ndoto gani kwani baby?
Mwisho wa mapenzi yetu.
Unasemaje?
Ndiyo. Ni moto tupo katikati ya bustani. Ghafla ardhi ikapasuka na kuweka mto mkubwa kati yetu.
Unajua umenitisha sana baby. By the way, mimi sio ubaya wa hiyo ndoto kwa sababu bustani ni ishara ya mapenzi ya kweli kama jinsi ambavyo mimi na wewe tunapendana. Lakini pia mto ni chemichemi ambayo maji yake hutumika kumwagilizia maua kwenye hiyo bustani.
Babe, mto utugawe baina yangu mimi na wewe. Na tukeshe tukupiga kelele na kuita majina ya upendo huku tukilia. Mimi nikiwa ng'ambo hii na ukiwa ng'ambo ile. Sitaki kukupoteza babe.
Mimi pia sihitaji kupotezana wangu. Kwa pamoja mimi na wewe tupambane kuhakikisha kwamba tunapambania penzi letu na kukataa hatima mbaya ya hiyo ndoto yako.
Nakupenda sana.
Nakupenda mno kipenzi changu.
Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake.
Unampenda sio?
Alikuwa mpenzi wangu. Akaniomba nimfundishe sanaa. Lakini alibadilika pindi tu alipokutana na KP.
Usaliti wa mapenzi ndio uhalisia wa maisha yetu. Kuna muda tunakaa sehemu tusizozihitaji kwa sababu hatuna pa kukaa.
Vipi wewe? Umeshawahi kusalitiwa?
Hatuwezi kulikwepa hilo. Muda mwingine tunasalitiwa kwa sababu ya kulipa deni la usaliti tulilolifanya kwa wengine.
Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake.
Maana unampenda ko bize na yeye amridhishi wa kwake. Mara furaha, mara karaha, hujui rangi yake. Mapenzi yanaumiza, lakini yana utamu wake.
Oh, Kevin. Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Asante sana. Naitwa Junior.
Genius.
Hapana, Junior. Tunaweza kuwa marafiki kama inawezekana.
Hatuna sababu ya kuwa maadui, na kama tuna sini moja mimi na wewe, sio?
Ni mkeo kwenye script lakini. Nafuatilia sana kazi zako. Napenda muda mwingine unavyoigiza na muda mwingine navutiwa unavyoigiza pia.
Oh. Nafurahi kuona ninachokifanya kinawagusa watu. Sanaa ni maisha yetu.
Nitajiona mwenye bahati sana nikipata nafasi ya kuwa nyuma yako.
Nyuma yangu kivipi yani?
Safari yetu ni moja na inahitaji tusafiri pamoja, inawezekana.
Hayo ndo maisha yenu mastaa, au sio? Sikia bro, ukiona vyaelea ujue vinaundwa.
Unavuka mipaka Jiva. Sitaki shari na wewe ingawa siogopi.
Wewe ni wa kike au wa kiume?
Kamuulize baba yako, mshenzi wewe.
Yeah, yeah. Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake. Maana unampenda ko bize na yeye amridhishe wa kwake. Mara furaha, mara karaha, hujui rangi yake. Mapenzi yanaumiza, lakini yana utamu wake. Wapo wanaotamani wapate hata tone ya furaha, wengine wako bize kupambania hizi miketa. Super, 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 super. Wapo wenye siri nzito kwenye mioyo hakuna amani. Super, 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 super. Tanzania NDSA fitna na vingi.
Habari, kwa majina naitwa Abdallah Rashid Maganga, ni meneja wa Donta TV Company. Imekuwa ni rai kwa watu wengi ama matamanio kutamani kuwa wanafamilia wa Donta TV Company kwa muda mrefu sana. Sasa Donta TV Company imeweza kusikia matamanio hayo na kuweza kufungua dirisha la usajili. Na dirisha hili linakuhusu wewe hapo unayetazama video hii na uliyekuwa na wishes kutamani kuwa moja kati ya familia ya Donta. Sasa Donta TV imesikia matamanio yako kwa wewe mwenye kipaji na mwenye talent ya kufanya maudhui ya maigizo. Sasa basi, wewe unaitazama video hii, usisite kujisajili katika dirisha hili, linakuhusu wewe moja kwa moja. Na kitakachofanyika ni online audition. Unachotakiwa kufanya ni kujirekodi clip ukiwa unaigiza, ama kama ulishai kufanya maigizo sehemu yoyote, basi utaichukua clip yako hiyo ikiwa na sekunde kadhaa, utaituma kwenye namba chini hapa ya WhatsApp ambayo itakuwa inapita kwenye hii video ili uweze kufanyiwa audition. Kama kuna utata wote utakaopata au kwa maelezo zaidi, utapiga pia kwenye namba nyingine hiyo chini inayopita hapo ili uweze kupewa maelekezo zaidi. Angalizo, Huo unajua kusoma na kuandika na mzoefu pia, na huo unapatikana kwa wakati wowote ule utakapohitajika. Sasa basi, wewe unaitazama video hii, usisite kujisajili katika dirisha hili, linakuhusu wewe moja kwa moja. Asanteni sana. Donta TV tunawapenda sana na endeleeni kuenjoy nasi kila wakati.